Imekufa. Yupo kazini, lakini hata ile kazi imekufa. Anajaribu kufanya jambo fulani, imekufa. Na Yesu anapofika kwenye mlango anakutana na ile biashara ambayo tayari imekufa, mume yule tayari amekufa, ndoa ile tayari imekufa, kile kitu tayari kimekufa, watoto wale tayari wamekufa. Mimi sijui wewe ulipokuja kwenye nchi hii ni mambo gani yaliyokufa, sijui, lakini Yesu anayajua. Akasema na ni mwana pekee wa mama, yani mle ndani kwenye kile kijiji, mji wa Naini. Mbali na kwamba yule mama alikuwa mjane, wameua mama, wameua mume wake ndani, ni mjane, amebaki na mtoto mmoja, na yule mtoto naye akafa. Na Yesu anapoingia, kumbuka huyu ni mtu mmoja, anataka kuleta uhai kwenye familia, anataka kuleta uwezo wenye mamlaka kuanza kuzalisha mahali ambapo palikuwa pazalishwi pazalishwe. Anapoingia hapo anakutana na watu. Inawezekana ni wewe, Yesu alikutana na wewe ukiwa umebeba maiti unaitoa nje, lakini Yesu atakuonea huruma leo. Ataingia kwenye familia, ataingia kwenye ukoo, ataingia kwenye biashara, ataileta upya kwa jina la Yesu. Aliyenielewa tu ndiye aliyesema amen. Mstari wa 12 anasema, na alipokaribia lango la mji.